Yaani hapo limetikisa tu shemeji, lakini mvua zimekata. Haya maji ndio yanakuja kwa nguvu yaondoke.
Kwa jina la Yesu gari langu haliondoki.
Haliendi.
Kwa jina la Yesu gari haliondoki.
Halie.
Ehomo, ehomo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu gari haliondoki. Tunakukemea shetani. Huna mamlaka kabisa. Kwa jina, huu ni utani tu unaoje shetani. Unafanya utani, maana hautachukua gari langu hata kidogo.
Asante kwa kutazama AyoTV, asante pia kwa kuifuatilia millardayo.com.
Jina la Yesu litasimama.
Kazi yangu mimi ni kuzisogeza karibu yako habari zote muhimu.
Jina la Yesu litasimama. Kwa jina la Yesu.
Na sasa ninayo furaha kukuambia kwamba nimempata yule mmoja kati ya watu ambao walitrend sana kwenye mitandao ya kijamii Tanzania hivi karibuni, na video yake ilisambaa akiwa anasali, anaomba Mungu, akiwa anapambana na shetani baada ya gari lake kuonekana kama linataka kusombwa na maji. Tukio lenyewe lilitokea Morogoro, na tunaye leo kwenye AyoTV na millardayo.com, na yuko tayari kutueleza kila kitu.
Mimi hapa naitwa Mr. and Mrs. Nyangusi Laiza. Tunakaa Bigwa, sehemu inaitwa Bigwa barabarani hapa mjini Morogoro. Mimi sasa hivi ni mratibu wa ukimwi wa mkoa wa Morogoro. Ninafanya kazi tume ya kudhibiti ukimwi kama mratibu wa mkoa. Kwa hiyo ndio kazi ninayofanya, na mke wangu pia ni afisa maendeleo ya jamii wa wilaya Morogoro vijijini, DCDO. Kwa hiyo ndio kazi tunazofanya. Sisi tumekutana shule, sisi ni maafisa maendeleo ya jamii, tumesoma pamoja darasa moja, we are colleague, we are friends.
Yeah, labda ungetuelezea kwa ufupi tukio lilivyokuwa limetokea, lilikuwaje, mlikuwa mnafanya nini, mlikuwa mnaenda wapi?
Ilikuwa Jumapili ya tarehe Jumapili ya wiki hii ambayo tulikuwa mchana, tulisema ngoja tukaangalie shamba. Kuna vibarua tuliwaweka shambani. Kwa hiyo tukasema ngoja tuwapelekee chakula na sehemu ya malipo yao kule shamba. Basi tumetoka nyumbani kwetu Bigwa, tumesafiri mpaka Mikese. Mbele kuna kijiji kinaitwa Lubungo. Lubungo kitongoji cha Kagera. Kwa hiyo tumepita mle, tumeenda mpaka pale kuna sehemu fulani kuna bonde la maji ambalo tunalipita tu siku zote. Hilo shamba tumekuwa tukilima for labda tuseme for 10 years now. Huu ni mwaka wa 10 tunalima. Kwa hiyo tunapita pale na hatujawahi kukwama hata siku moja. Kwa hiyo siku hiyo tumeenda, jua lilikuwepo, ingawaje kuna hali ya mvua mvua, tumefika kule. Pale tulipofika kwenye hilo bonde tukakwama. Tukakwama, tuna watu tulikuwa tumeondoka nao kama watu wa 4, tuko na watoto wawili na kaka mmoja na wakaka wawili. Kwa hiyo tulipofika pale tulipokwama, kwa hiyo ilibidi tuwapigie wale vibarua walioko shamba kwamba hebu njooni mtusaidie kutukwamua. Na kwa sababu pale ni njiani, basi watu walikuwa wanapita, wanaongezeka, tukawa tunasukuma gari, sukuma, sukuma. Tukachimba pale kuhakikisha kwamba tunalikwamua gari, ikashindikana. Tukaanza kusema tufanye labda tutafute trekta lituvute. Wakati tunatafuta trekta lituvute, kila tukipiga kwa familia yenye trekta tunaambiwa leo ni Jumapili, hatupo karibu. Tukatuma pikipiki iende kwenye kambi fulani iliyoko kule kule mashambani, wakafika kule hawakukuta madereva wa matrekta. Wakati tunafanya hizo juhudi, mvua ikaanza kunyesha. Kuna mlima fulani huko pale karibu na Masai unaitwa Mlima Ng'aro. Mvua ikaanza kunyesha kule, lakini sio uelekeo ambao maji huwa yanatoka. Tukasema basi ngoja tukinge mvua, tuingie kwenye gari, alafu tukinge mvua, alafu tuanze kutafuta juhudi za kukwamua gari pale pale. Lakini tukawa late, nikamwambia mke wangu, sasa wewe tuangalia upande wako ndio unaotokea maji, ukiona maji yanakuja tushtue tutoke kwenye gari. Mara tukaona kweli maji yanakuja, yanakuja mengi mengi kidogo. Basi nikasema jamani tushuke kwenye gari maana naona mvua na maji yamekuja. Kakangu aliyoko nyuma sasa, kati ya wale wakaka niliwakwambia, akasema hapana, maji huwa hayapiti hapa mengi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa tu, hamna mvua ilionyesha upande huu, mvua imenyesha upande huu huku mlimani. Kwa hiyo hayakunyesha upande huu ambaye maji yanatokea huu mto unavyotokea. Kwa hiyo tusitoke. Mimi nikachomoka nikatoka kwenye gari. Sasa ile nachomoka nafika nje naona maji yanaongeza, na shukeni tutokeni jamani. Mke wangu sasa naye nikaona anatokea upande wa wa dereva, kwa sababu angefungua mlango huu wa upande wa kwake maji yangeingia ndani. Kwa akatoka. Wakati anatoka wale wakaka nao wakatoka na wenyewe wale wawili. Kwa hiyo wakati na ile video ambayo mmeona ikisambaa mtandaoni ilitokana na ile hali kwamba nilikuwa nampiga mke wangu kwa utani kwamba baadaye nimuonyeshe kwamba unaona ulikuwa unatumbukia kwenye maji tena una mabuti kama ambavyo mimi nilikuwa na buti gumboots. Basi katika kupiga ile video sasa naona maji sasa anatingisha gari, yanatingisha gari sasa, na nikaanza sasa kukemea, kwa jina la Yesu gari langu haliondoki, haliondoki. Yule kakaangu naye anasema haliondoki. Mara tukasema ya homo, yani nayo linaondoka, lakini tukaendelea kukemea, tumekemea, tumekemea, tumekemea. Ikafika mahali naona maji yanaongezeka, lakini nasema Mungu, naona maji yanapungua, yanapungua kwa jina la Yesu, shetani una mamlaka. Nikaanza kukemea kweli kweli. Yaani tuling'ang'ana kukemea ni zaidi ya nusu saa tunakemea. Mimi kwa kweli nimemuona Mungu kwenye hili tukio, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakemea naona maji yani kuna sehemu niliona maji yananyanyuka kama vile anaenda kulichimbua gari liangushe. Mimi nikasema shetani nakuona huko sehemu hii. Yaani huko hapa nakuona ulipo hapa, naomba maji kwa jina la Yesu yaende taratibu. Nikaona maji kama vile yanaenda taratibu. Ninachosema mtu wa kawaida hawezi kuamini, lakini mimi niliyeona nilimuona Mungu katika tukio hilo. Kwa hiyo baada ya huo muda maji yakaendelea kupungua, yalipungua, yalipofika yakawa yamesomba yale mchanga ambao ulitukwamisha. Lakini tukajaribu kuwasha gari likawaka. Kwa hiyo wakati najaribu kuwasha gari, wakati huo sasa tukampata mtu wa trekta ambaye alikuja baadaye kutuvuta. Kwa sababu tulipojaribu kuliendesha huo mguu mmoja ambao ulikuwa umejichimbia chini ukawa umeshindwa kutoka. Uliposhindwa kutoka tukasema anyway, kwa sababu trekta linakuja, likaja. Lilipofika likatuvuta upande wa pili huko tunakoenda, kwa sababu kumbuka tulikuwa tunaenda shamba. Kwa hiyo hatukufika. Kwa hiyo likatuvuta. Trekta likatuvuta. Nikamwambia ningoja nikageuze alafu mtuvute tena upande wa pili. Kweli nikaenda nikapanda sehemu nikageuza nikarudi, wakatuvuta. Maana nilijaribu kutoka nikashindwa tena. Wakatuvuta upande wa pili. Basi nikaliendesha, tumeliendesha gari lilo mpaka nyumbani. Tunafika nyumbani, tunachomshangaa Mungu, maajabu ya pili ni kwamba lile gari ambalo liliwaka shamba, tulipofika nyumbani si maji yaliingia ndani kupitia madirishani, kwa hiyo tope liliingia ndani. Nikasema sasa, nilipozima tu nikaingia ndani nikaona ukungu umejaa, ule unyevu umejaa madirishani. Nikasema labda tufungue kidogo madirisha ili ule unyevu utoke nje au lisinuke, kwa sababu tayari matope yamejaa ndani. Kujaribu kuwasha haliwaki wala hata alishushi madirisha. Basi tukasema anyway, Mungu ametufikisha nyumbani, kwa hiyo liko sehemu salama. Kwa hiyo kesho yake ambayo ni Jumatatu ndo nikatafuta mafundi wakaja kuangalia, ikakutwa kwamba starter ndo iliingiza maji. Kwa hiyo hiyo starter tukapeleka kwa mafundi wakaifungua, wakaenda kuitengeneza, wakaja kuwasha. Kwa hiyo sasa hivi tunapoongea liko garage, wameshalikausha, nadhani leo nitalichukua. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba kwa kweli sisi tumemuona Mungu, na kwa tukio hili injili imehubiriwa duniani kote. Mimi nimepigiwa simu Marekani, watu kutoka Ujerumani wananiandikia.
Kwa mama, labda gari hiyo ulivyoona kwa limekaa kwa muda gani maeneo yale?
Wakati tunajaribu kutafuta msaada limekwama, tumekaa almost kama lisali zima. Lakini wakati mvua inanyesha ni zaidi ya dakika 45 tulikuwepo pale. Kama alivyoelezea, ni kweli ilikuwa ni wakati mgumu kwa unashuhudia chombo chako chenye thamani ambacho kinakusaidia kinaondoka. Lakini kupitia maombi sisi hatuwezi kusema labda kulikuwa na ngema, hatuwezi kusema labda kulikuwa na sababu yoyote ambayo imesababisha lisiondoke. Kwa sababu tukiangalia matukio mengine, maji yanayochukua magari ni maji madogo kuliko yale. Kwa hiyo zaidi tunaweza tukasema tu ni Mungu amesimama, ametusikia, basi tumeshukuru Mungu.
Kuna muujiza wowote mwingine ambao uliwahi kuwakuta baada ya kuwa mnaomba hivi, kitu chochote kiliwakuta mkamuomba Mungu na akawasaidia tofauti na hii iliyotokea gari?
Sikumbuki, ninakumbuka kwamba katika maisha yetu tuliishi, unajua sisi tunatoka kwenye familia maskini. Mara nyingi tulikuwa tunamuomba Mungu huko nyuma, tunapata majibu ya ambayo huwezi kuyaonyesha kama ambavyo haya Tuliona live kwamba kitu kinafanyika. Unajua ule ulikuwa ni muujiza. Hii gari huoni ni nini kilichokuwa kinazuia, kwa sababu kwa mfano kuna watu walishare clips nyingi. Mimi kuna clip hapa nimeonyeshwa ya gari linapita, mtu anamuelekeza mtu kwamba pita huku, pita huku, ndani ni maji madogo, lakini likaenda likakwama. Lile lilikuwa limekaa ndani ya maji mengi ambayo yalifika juu ya madirisha. Kwa hiyo ukisema kwamba ni muujiza, hatujawahi, nadhani huu ni muujiza wa kwanza mkubwa ambao tulishawahi kuona maishani. Lakini kusema kwamba tunamuomba Mungu, siku zote tumekuwa tukimuomba Mungu na tunaona anajibu, lakini huu ulikuwa ni extraordinary miracle.
Yeah, ilikuchukua muda gani labda mpaka kuja kumiliki ile gari? Labda miaka mingapi vile kupita mpaka kuja kumiliki ile gari, na ulikuwa na yani ulipoona uhitaji wake wa kutaka ile gari?
Kwa kweli mimi nimekuwa mtumishi wa serikali, nimeanza kwenye NGO, nimefanya kazi Amref, nimefanya kazi Sight Savers, nimefanya kazi kwenye mashirika shirika, ndipo nikaingia serikalini. Kwa hiyo katika kipindi, unajua ukiwa mfanyakazi unapata fursa ya kukopa na kununua gari. Kwa hiyo mimi nilianza kununua gari toka 2005 tu, nadhani tukiwa na kwenye ndoa miaka miwili tu. Kwa hiyo hili ni sio gari la kwanza, lilikuwa kama la tatu au la nne ambalo tunanunua tu, baadaye tunakopa tena, tunauza lile, tunanunua lingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni gari ambalo tumenunua katika, sisi tunatoka kwenye sio matajiri. Kwa hiyo maana yake tulivyokuwa tunamlilia Mungu, tunamlilia kwamba hiki ni chombo chetu. Tena kuna sehemu utasikia ninasema, Mungu, ili gari umenipa wewe, haiwezekani likachukuliwa tu na shetani. Maana yake ni kwamba ni gari ambalo kweli tunalihitaji kwa ajili ya mizunguko yetu, kwa ajili ya shughuli zetu za shamba, kwa ajili ya kusafiria majumbani wakati mwingine. Kwa hiyo ni gari ambalo sio kwamba lingechukuliwa tuna uwezo wa kutafuta lingine, hapana, kwa sababu tunategemea tu mishahara na nini, hatuna source nyingine kubwa ya income.
Yeah, kama unaweza ukataja hii gari ni ya aina gani na labda ulinunua kwa kiasi gani?
Hii gari ni gari ya, in fact hii gari ni SAF ya mwaka 2000. Nilinunua bei rahisi kidogo kwa sababu nilinunua wakati wa sale. Sale ni kipindi ambacho cha Christmas ambacho watu huwa wanashusha magari. Kwa hiyo nilinunua kwa jumla mpaka limefika hapa, na maana niliagiza mwenyewe, nilipata kwa shilingi ilifika milioni 18,
19.
19, haijafika 20, lakini kuna malipo mengi ambayo tulilipa lipa, nyingine tumelipa kwa dola, nyingine tumelipa kwa shilingi kama hizi za kulipa TRA na nini. Kwa hiyo mpaka imefika hapa takriban milioni 19. Tulinunua mwaka 2015. Kwa hiyo ni mwaka 2015 ndo tulinunua. Huu ni mwaka sijui wa pili tuseme, haujafika mwaka wa tatu. Kwa hiyo ni gari ambalo ni kwa kweli ni zuri, na hata ukiliona kwenye gari na kwenye maji lilivyokuwepo, au hata kwenye zile clips zingine, zile picha ambazo umeziona ambazo nilizipiga kabla ya maji kuja, utaliona ni gari ambalo ni gari zuri na kwa mtu wa kawaida ambaye hana pesa nyingi.
Yeah. Kwanza ujasiri ule wa kupiga picha ya gari wewe uliupata wapi? Unajua gari kwa inazama mali yako inakuuma, yaani nguvu na shida. Ilikuwaje ni? Na hali ya mama naye ilikuwa vipi?
Ujasiri wa kupiga picha. Kwanza mimi nina tabia ya kupenda ukivisit kwenye Facebook yangu huwa mimi napenda kupiga picha. Kwa hiyo yani kupiga picha, huwezi kuamini kwamba napiga picha hiyo mvua inanyesha, kwa nilikuwa najitahidi kukinga simu kwa mkono. Lakini mwanzoni nilikuwa napiga kama kumtania mke wangu. Lakini ilipo maji yalipozidi, nikasema nikaendelea kuomba unknowingly kwamba na rekodi, na nikawa nakemea huku maji yanapita na rekodi video. Na hata hiyo maombi kuna wakati nilifika mahali nikasitisha, nikaendelea kuomba bila kupiga picha. Kwa hiyo ujasiri ni Mungu mwenyewe ndo alituwezesha, kwa sababu ilikuwa ni sikuintend kupiga ili baadaye ni share. Yaani nilikuwa napiga kama kumtania mke wangu, nimuonyeshe jinsi ulivyokuwa unaingia kwenye maji. Lakini mwisho wa siku ikawa ni Mungu ametusaidia, ili tukio ilikuwa kama limepangwa kwa namna fulani, kwa sababu hicho kitendo cha kuamua kupiga picha ile wakati naomba, na mwenzangu aliyoko pembeni, kakaangu aliniambia, mimi nilifika mahali nikaona kwamba wewe unapoteza muda, kwa sababu alishaona kwamba gari linaondoka kabisa. Kwa hiyo lakini mimi nilipokuwa naendelea hivyo, mke wangu naye alikuwa anasema anaomba kimya kimya. Alifika mahali, yani yeye baada ya hilo tukio kichwa kilimuuma sana. Yani alifika nyumbani, yani kichwa kilikuwa kinapasua. Kwa hiyo
Yeah. Kwa upande wako mama, wewe ulikuwa katika hali gani?
Kwa kweli nilishtuka, unajua kushuhudia chombo chako kikipotea inakuwa ngumu sana.
Lakini nashukuru wakati namuona yeye anaomba, mimi niko pembeni. Sasa sikuwa na ujasiri wa kusogea karibu na maji. Nilikuwa na mimi mbali, lakini ninaona wakati mwingine nikiona linageuka na mimi nafunika macho kabisa. Lakini yani all in all, hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu hata naona kabisa hata sasa hivi ingetokea labda ningezimia kabisa. Maana ni chombo ambacho ndo tuko nacho sasa pekee, unavyoona kinaondoka na mkopo haujamalizika, hauna alternative ya kupata kingine. Imeumiza kwa kweli, lakini zaidi tunamshukuru Mungu maana alikiokoa.
Yeah, labda huwa mnasali mara ngapi? Ili swali tunajiuliza sana.
Kwa kweli, yani tuseme tukiri kwamba sisi sio kwamba yani ni waombaji sana, yani ni Wakristo ambao yani ndo tunakuwa hivyo hivyo. Yani watu wengine sasa hivi ukiangalia kwenye Facebook yangu au tu kwenye social media, yani watu wananifollow, wananifuata, yani wananiandikia wengine njoo kanisani kwetu as if yani mimi ndio mtume na nabii au muombaji mkuu. Hapana, yani ni watu wa kawaida yani ambao hata tukiomba haiwezi kulast like 3 minutes. Mungu tusaidie katika chakula hiki, tukiomba kwenda kulala tunaomba tu kidogo yani. Lakini swala ni tulilogundua ni kwamba Mungu haangalii kiwango cha dhambi ulizonazo ili aweze kujibu maombi. Mungu haangalii umekuwa sana kiroho ili ajibu maombi. Kitu anachoangalia Mungu ni jina. Tumeambiwa ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Kwa hiyo hilo ndio kitu cha msingi kwamba mtakiomba kwa jina la Yesu, ukitumia mamlaka ya jina la Yesu, regardless of how sinful you are, regardless of how strong you are, yani au how weak, yani Mungu atatenda. Na ndio maana anasema yani nitafuteni nami nitaonyesha mambo makubwa makuu ambayo hamwezi kuyaamini. Yako maneno kwenye Yeremia, siwezi kukremu vifungu, lakini kwa kweli hata pale kwenye maombi utasikia ulisimamisha bahari, nilisema ya Kana, sikumbuki hata ilikuwa ni bahari gani, lakini kwa jinsi nakumbuka kwamba kuna neno kwenye Biblia ambalo linasema uliwahi kusimamisha tufani ya bahari. Kwa sababu Yesu wakati ule alipokuwa kwenye bahari na wanafunzi wake, Yesu alilala, si ndio? Lakini wanafunzi wake wakawa wanachota maji, wengine sijui, you can imagine ilichokuwa kinafanyika. Lakini wengine inawezekana walikuwa wanalaumu kwamba huyu Yesu inawezekaje yeye ameamua kulala wakati sisi tuko kwenye matatizo. Inawezekana wengine walienda kumwambia Yesu, hebu na wewe amka uje usaidie kumwaga maji yaliyokuwa yanaingia kwenye chombo. Lakini yeye Yesu alivyosimama alisema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka nilio nayo, tufani nyamaza. Kwa hiyo nikasema Yesu, bila kukumbuka hata kwamba ilikuwa ni bahari gani, nilitamka bahari ya Kana ambayo sijui ni ya Kana au ni bado nitaenda kusoma kwenye Biblia kujua, kwa sababu baadaye ndo nakuja kureview kwenye ile clip nasema nisema ya Kana. Hata walinicheka wakati tunatoka wakasema yani ulisema bahari ya Kana, ni bahari ya Kana kweli? Akasema lakini at least mimi nilikuwa najua kwamba kuna bahari ambayo ilinyanyuka tufani, na hiyo tufani ilivyonyanyuka Yesu alisimamisha. Kwa hiyo nitumia hiyo, nikamwambia Yesu, uliwahi kusimamisha tufani ya bahari. Hii sio bahari, huu ni mto tu, ni maji madogo kuliko yale. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba kweli kwa tukio hilo Yesu ameweza kutusaidia, kwa sababu wewe, hata wewe unayenihoji au mwingine atakayesikiliza clip hii, maana yake ni kwamba yale nini sasa watu wengine wanasema kwenye mtandao, nimesoma sana, nimefuatilia comments za watu, ni wengine wanasema huyu aliamua kutengeneza movie. Sasa movie unaweza kutengeneza kwa kutumia kasimu, yani simu hii ya Tecno unaweza kutengeneza movie kweli alafu ikapita? Hapana, sikuwa natengeneza movie, nilikuwa nilirekodi, na nilirekodi kimaajabu, kwa sababu nilichokuwa sikuintend kwamba nitarekodi hiyo movie, kwa sababu tulikuwa kwenye hali ya hatari kweli ya ajabu ambayo hata huwezi kuelezea.
Yeah, kwa ufupi gari mafundi amekwambia nini shida?
Gari kwa kweli limefunguliwa viti kutoa lile carpet la chini, kwa sababu lile limeloa na matope. Kwa hiyo wameenda kulisafisha kwenye maji ya pressure, wakasema watasafisha vizuri, alafu wakishamaliza ndio wafunge tena viti. Gari liko vizuri, Mungu amelilinda lile gari, halijaingia maji yoyote kwenye engine. Yani tumeangalia oil ya gearbox, oil ya engine, tumeangalia hata zile vile oil vidogo vidogo vya breki, haijaingia maji, yani iko vizuri, kila kitu kiko sawa.